Wa 12 tarehe 11. Shida yangu kuu ambayo ilipelekea nifike hapa, nikawa yani upande mmoja, yani nikawa kama vile nimepigwa stone, yani nikawa yani kama vile paralyze yani. Alafu nikawa nikitoka hata jua ninaungua hii sehemu yote mpaka kichwani, yani wakati katikati ya mwili hivi vitu viungo vyote vya huku upande huu, yani kama vile yani ni shida. Umeona, hata kufanya kazi yoyote ilikuwa siwezi, yani hata kutembea au mguu ilikuwa ni shida. Ukienda hata juani hivi unawaka moto. Umeona? Alafu hata hivyo hivyo vile vile niliugua kabla nilikuwa mtoto, nikawa nimemaliza darasa la 7, nikafaulu kwenda na sekondari. Hapo hapo ndo nikawa nimeugua ghafla 2012. Nikawa nikaanza kutembezwa kwa waganga. Sikufanikiwa hata kuendelea na masomo. Nikazunguka kuanzia 2012 nikaja nikapelekwa kwa mganga kuanzia 2012 hiyo mpaka nimekuja kutoka 2018 kwa mganga. Umeona? Nikawa nimepata kale ka unafuu sasa, lakini kuona kitu kinavimba, kinatokezea sehemu hizi, kinakuja kinazunguka, kinakuja kinaishia kwa hapa, kinaamka tena kinakuja kinazungusha hivi. Alafu yani ukinigusa tumboni tu hivi na uwezo ule wa kuanguka, alafu nikapoteza fahamu. Umeona? Alafu hata vile nikiinama au nikiwa nimefanya kazi yoyote ile kwa nikawa nimeinama, nikawa sina ule uwezo wa kunyanyuka kwa haraka haraka. Nikinyanyuka napoteza fahamu na anguka. Umeona? Hilo tatizo. Lakini pale kwa mganga, mganga akawa amesema kwamba ameshapona, ndio hivyo. Nikaendelea kukaa pale pale, nikawa naendelea kutumia dawa za kienyeji pale pale. Imefikia stage sasa na mimi kulingana na maisha pale nyumbani, wakawa sasa mahitaji ni kujihudumia. Nikaanza kujitafutia maisha hivyo hivyo pale kwa mganga. Baada hapo ile tatizo likawa linaendelea kunisumbua, yaani ile uvimbe likawa linanisumbua sana. Maisha yangu kwa kweli namshukuru Mungu hayakuishia, yani siwezi nikamaliza hata wiki bila kutumia dawa. Yaani siwezi hata mwezi uishi bila kutumia dawa, ilikuwa siwezi. Yaani mpaka nimekuja hapa maisha yangu ni ya dawa. Nikapata neema moja ya kufanya kazi hospitali ya mkoa Simiyu kule. Nilipoenda pale, yani matatizo ndio yanaongezeka. Yaani wiki unaweza ukawa unaomba hata ruhusa mara mbili. Mpaka bosi wangu akasema kwamba una nini wewe kila wiki unaomba alafu unaugua ugua tu. Ikabidi niende ultrasound, maana kwa sababu nilikuwa nishakuwa mwenyeji pale. Nikaongea na daktari wa kule, nikamwambia hebu jaribu kunipima, kuniangalia tumboni, yani naona kama vile tatizo. Akanipima. Aliponipima akasema kwamba una tatizo la ini. Umeona? Ini lina bakteria. Akanipeleka kuna sehemu ambapo nilikuwa natakiwa nichukue dawa. Nilipoenda pale kwa naye wakakataa, wakasema kwamba anatumia nini? Anatumia bima au malipo. Badala ya pale wakasema kwamba kama ni hilo hamna. Sasa mimi nishakuwa mwenyeji, ikabidi nimwangalie yule ambaye alikuwa anaongea naye ni daktari, ikabidi nimtafute kwa muda wake. Akawa akanipa dawa za kutumia ndani ya mwezi mzima, lakini zile dawa akanisisitiza sana nizitumie ndani ya miezi 6, hakuna kuacha hata siku moja. Badala ya hapo nije niandikiwe rufaa nije Bugando. Niliendelea hivyo hivyo, nikawa nachukua dawa. Kuna brother yangu akawa sasa anafanya kazi pale, nikimaliza dawa naenda kunichukulia. Nilitumia kama miezi 3, nikawa zile dawa, maana nilikuwa ni kila siku kunywa dawa, nikaona kama vile mateso. Nikaendelea na madawa mengine ya kienyeji. Nimeendelea hivyo hivyo. Baada ya hapo nikawa nimeacha hiyo kazi, nikawa sasa nimekuja huku Ukerewe kujitafuta na maisha. Nilipokuja huko nikawa nafanya kazi ndani ya mwezi hata mmoja, inanibidi nifuate dawa za kienyeji nyumbani na niende pale hospitali nikachukue zile dawa. Nimeendelea hivyo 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 hivyo, nasikia tena hivi tatizo sana lingine sasa likaibuka hivi. Hapo ndo nikawa naanza kutembea kwa waganga, nikawa nimekata bima ya afya, nikaja nikaanzia huko huko mkoa wa Simiyu hospitali ya rufaa. Nilipopima Wakasema kwamba ini, wakasema walipima kabisa urefu na sentimita zake, wakasema mbona liko sawa. Ikabidi wanisukume kuja na nilia hapa Seketule. Nikaenda Seketule wakapima, wakasema hakuna shida. Lakini mimi hapo ukinigusa hata kidogo ikawa ni shida. Umeona? Mimi nilipokuja hapa sikumwambia baba kwamba na tatizo la changamoto kama hiyo. Mimi ikawa nimechukulia kama ni sehemu ya maisha yangu na nikachukulia tu kama yani ni kitu cha kawaida tu kwangu, lakini kitu ambacho ikawa kinaniumiza akili ni ile tu ya kuwaka moto hii sehemu na maumivu makali, huwezi kutoka juani, asubuhi ni baridi kali hii sehemu yote, jioni napo itakapokaribia jua kuzama unakuwa na ubaridi kama mtu ambao umekandishwa, na asubuhi ni hivyo hivyo, likiwaka jua yani huwezi ukatembea juani, ni shida. Lakini ile ya uvimbe mimi sikutaka kumhusisha baba, niliona kama sehemu ya mojawapo ya maisha yangu, lakini kwa neema na nguvu ya Mungu imefika mara mbili sasa. Kuna hapo nyuma, si mwezi wa tatu, nikawa nimeombewa tena, nikawa nimetapika, nilitapika damu tena, nikashangaa, nikasema na hii damu imetoka wapi? Umeona, kuna siku nikawa naendelea tu kuomba, nikawa naendelea kuomba hivyo hivyo. Usiku ikawa ni saa 9 nimeamka kuomba madhabahuni hapo, nikasikia hapa pameniuma, nikawa nimesimama, yani limeniuma hili, nikawa nimesimama, nikaona kama vile siwezi kusimama, ikabidi nipige magoti hapo, ikabidi nilale, maumivu makali. Kama baada ya wiki moja tu imepita ndoa, wiki iliyopita hiyo imepita nanili sheria nanili harusi hiyo, ndio nikaa usiku saa 9 nikaona kama vile yani kitu yani kama vile inapasuka, yani maumivu makali kabisa, na jasho likawa linanitiririka. Nikapiga magoti pale, nikaanza kugaragara, nilisumbuka sana. Tangu hiyo siku tumbo sasa likawa linaniuma, lakini mimi kuna kitu baba waka anasema kwamba usikiri udhaifu. Mimi hata kama nilivyokuwa nasumbuka, naona yani namtegemea Mungu, tunasema Mungu yupo anajua. Sikiri udhaifu, nikiamka asubuhi naenda tu kufyeka hivyo hivyo, lakini huku naumwa. Kwa kweli hiyo wiki nilisumbuka sana tumboni, nasumbuka. Tumbo linaendelea kuniuma hivyo hivyo. Nasikia Mungu amekuja kunifungua, na ndio maana kuhusu sema sasa hivi kwamba nasumbuka tumboni, hamna, sipati shida tena, namshukuru Mungu.
Kwa wale wote wanaotazama mkoani Simiyu, Bariadi, Dutwa, maeneo ya Itilima na kwingineko kule mkoani Simiyu, unawaambia nini asubuhi ya leo?
Mimi nikawa napenda kuwasihi sana, Mungu yupo katika kanisa letu la Mtume Paulo ambalo lipo Mwanza kijijini Kiseke. Kila ambao aliye na shida ajaribu kufika hapa na aweze kutatuliwa changamoto yake alionao. Kama mimi nimesumbuka takriban ya miaka 10 na kitu na hilo tatizo, maana lilinianza bado nikiwa mtoto mpaka nimefika hatua kama hii. Ningependa yoyote yule ambaye anaweza kuwa na changamoto yoyote anayoiona kwamba kwake imekuwa imeshindikana, kwa Mungu inawezekana. Endapo atakapofika katika mahali hapa kanisa la Mtume Paulo atafunguliwa kama nilivyofunguliwa.
Kwa mtazamaji wetu tu na wote mnaungana nasi, ni kipindi cha Matendo Makuu ya Mungu, na leo tunamwangazia Bwana Emmanuel kutoka Bariadi ambaye alikuwa na ugonjwa wa ini na Mungu akamponya katika ibada ya Jumatano kwa kutapika kama hivi. Tunarejea tu hapa ili nawe ambaye unaungana nasi kwa wakati huu uone tu nini Mungu alimfanyia.
Utoke, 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 utoke. Endelea kuomba, endelea kutoka, endelea kuomba ili uweze nguvu ya Roho Mtakatifu ikutoe katika magereza uliofungiwa. Inawezekana umefungiwa kwenye gereza, inawezekana sure. Haijalishi ni uvimbe upi, ni uvimbe wa namna gani, Yesu anakwenda kuutoa. Ni neno lenye mamlaka kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Tazama kwenye skrini,
Kwa hiyo muache wana wa Mungu kuzoea Mungu kama kwenye dini. Mungu anatupenda. Yohana 13, 15, 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Naumwa na miguu.
Uzazi umegomana.
Uzazi tangu niko binti nilikuwa nakuja blidi kwa mwezi mara mbili, kila nikija namaliza wiki. Lakini nilivyobeba mimba mtoto wa kwanza alikufa na mwaka na miezi 7 bila kuugua. Wakaniambia ukweni kwamba ukitoka kwetu hapa na ukiachana na mume wako hutazaa tena. Lakini nilikutana na mtu barabarani, nimeshatoka kule, akaniambia utabeba mimba ya mapacha.
Wapi?
Niko nyumbani kwetu Ukerewe.
Wapi?
Akaniambia kwamba utabeba mimba ya mapacha, lakini ukizaa mapacha watakuwepo, wamalize wa afya afa hautazaa tena.
Ulikutana naye barabarani.
Na nilikutana naye tu barabarani, mimi simjui na yeye anijui, akanisemesha, alikuwa ni kijana. Akaniambia hivi, ukinitaka utanitafuta. Akanielekeza nilivyoona kule alikokuwa ananielekeza ni kwa waganga wa kienyeji wanafuga majini, sikwenda. Lakini nilikuja kubeba mimba nikajifungua watoto wawili mapacha, mwingine alitoka tumboni amekufa ameoza ubavuni, mwingine akalalapo akafa asubuhi.
Kama alivyokuambia jamaa huyo.
Ndiyo, tangia 2002 nilijifungua mpaka leo sijashika mimba tena, na nimefungwa kuja blidi, nina miaka 3 sasa.
Yaona bridi.
Na mwanaume niliye naye sijazaa naye tangu 2014.
Lakini sio mume wa kwanza.
Ndiyo.
Mamsha. Achia tumbo lake. Achia. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia tumbo. Achia. Siku zake anza kwa jina la Yesu. Anza siku zake. Anza kwa jina la Yesu Nazareti. Siku zake anza kusoma. Nafungulia siku zake kwa mganga huyo, achie. Chini ya ziwa achia. Ah! Blood start to flow in Jesus' name. Be free. Thank you, Yesu. Baba, asante.
Shangilia Mungu aliye hai.
Asante. Simamisha. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ukielewa umetokea sehemu gani?
Kwetu ni Bugorora.
Naitwa Mkorora.
Ndiyo.
Ukielewa?
Ukerewe.
Haya, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Nguvu za giza.
Wewe umeelewa kwamba ni nguvu za giza.
Ndiyo.
Hata yeye mwenyewe naye mmoja kilicho ndani kitu ndani. Nguvu za giza tena haja. Wewe yeye alicho nacho ndio anachonijibu wewe. Nguvu za giza, nguvu za giza ni wewe. Eh? Nguvu za giza ni nani? Eh? Ndio. Hey! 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 Kwa makini kwa huu unakwenda huru na nani? Hey! Hey!
Shida yake kwa nini?
Hana shida, nimemsindikiza dada yangu.
Amemsindikiza dada. Haya. Dada yake kwa wapi? Shida aliyokuambia wamezoea waganga. Kwa nini wamezoea waganga? Yaani kununua chumvi, njoo ukae hapa. Hakuna anayemwambia mwenzake, bwana mimi huwa na shida hii na hii, si ndio? Hakuna kama siri. Kama yeye kwa sababu yeye siri yako, hakuna siri yako. Cha giza kinaenda hadharani. Cha chumbani kinaenda sitting room. Fire! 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 Roho ya kuharibu. Moto kila sehemu. Fire! Fire! Roho ya kuharibu ndoa kutolewa. Roho ya kuharibu biashara. Roho ya kumwagika. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ni wiki ya kuondoa milima na vikwazo. Hilo neno tu ni kufanya uchomoke na uondoke. Sitaki kujua ni nani. Bye bye. Asante Yesu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Bwana Moshi. Simama. Niangalie. Wewe umetokea wapi?
Ni Mungu, ni Mungu.
Eh? Unapoishi ni wapi?
Meatu.
Miatu. Na hapo umefuata nini shida yako nini kutoka Miatu huko?
Kuna shida ya changamoto ya biashara zangu, shida ya changamoto ya biashara zangu pamoja na familia yangu.
Toa sauti. Na familia.
Ndio.
Familia inakuwaje?
Nina miaka 7 nimeachana na mume wangu, nahudumia watoto na hangaika nao mwanangu.
Kama sio rafiki dada yake ajua hiyo. Niwaambia hapa yani amekuja. Muulize yeye, muulize yeye. In Jesus' name. In the name of Jesus. Hauna nguvu kuliko jina la Yesu. Unayemharibia ndoa yake, umeharibu biashara yake. Mko watatu kwa kina mama, toka na usirudi tena kwa jina la Yesu. Asante Baba. Mama tena. Simama. Njoo. Njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Jesus' name. Take it. Yes. Roho ya kiburi. Hicho kiburi kupandikiza mwanaume mapacha. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the name. Nimesema kila mlima na kila bonde ni kuondoka. Out! Come out in the name. Fire! Fire! Nimesema afungue na mwachilie ndoa yake, mwachilie watoto wake, mwachilie biashara yake. Kakimbia kwenye madhabahu takatifu. Fire! Na magonjwa ya tumbo. Take it. Take it. Take it. Take it. Fire! Forgiveness. Forgiveness. Forgiveness.
Forgiveness. Forgiveness. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Come out in the name. Out. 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 Na maumivu yote ya tumbo kuanzia leo sio mke wenu tena, ni mke wa Yesu. Asante Yesu. Simama. Haleluya.
Amina.
Kesi yako haitakuwepo kwa jina la Yesu.
Amina.
Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Imetokea nini mama? Eh? Niangalie. Imetokea nini? Hamna shida. Muda wote niko kule anapanga kuchomoka. Kuchomoka. Ni kwa sababu alichokuwa nacho mwilini. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nenda ukae.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Kuna dada mwingine na yeye kaja ofisini. Alipokuwa anakuja na sasa anaitwa nani? Kutoka siku wapi alifika kwenye bajaji mpaka kushuka huku, akataka au akimbie. Anasema alisikia kama shida yako nini?
Yaani nina shida, nikienda kutafuta kazi siku mbili tatu nafukuzwa, na nina shida ya ndoa.
Ndio inakuwaje?
Nikipata mwanaume siku mbili, siku ya tatu ananiacha.
Kwa nini nakuacha? Mbona ukikimbia?
Sijajua.
Mwanaume mzuri ni Yesu. Mwanaume kama huyu hapa mzee ni mwanadamu, atakudanganya, ni sahihi. Sawa mwanangu? Ukipata Yesu, Yesu atakupa mwanaume ambaye ni kwako au mwanamke wa kwako. Kwa hiyo unataka ukimbie kwenye bajaji. Ulikuwa unasikia nini? Maana unasikia umeanza kushuka huku. Wewe ushaikuja huku.
Hapana.
Sasa kwa nini unataka kuchomoka kwenye bajaji ukimbie unasema hiyo kanisa hapana?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Hey, stop it. Hey! Ndio maana naambia muwe aware mnapohubiri watu kuja kanisa hili. Ukimhubiri kwenda mtu ambaye hakuna kanisa, asubuhi kashanawa kama ni mwaya ameshasugua na miguu, twende. Ukimwambia mtu kwenda palipo na moto Yesu alipo, ujipanga hata uliyemleta. Funga sali kesha. Kwa sababu hii ni vita endelevu. Na huyu ukimkuta kwenye makanisa yao wanahubiri kanisa hamna, ni Freemason usiende. Yaani hivi ni vipi hapa ni maombi sio mimi. Yaani wewe hakuna chochote. Achia maisha yake. Achia! Achia! Hey! Kwa jina la Yesu. Ni wiki ya kuondoa milima na bahari. Lazima watu waolewe, lazima tufanikiwe, lazima tuendelee kwa jina la Yesu Nazareti. Fire! Fire! Out! Jesus name. Asante Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Asante Mungu wa Ibrahimu. Hakuna kumuoa tena, ni mali ya Yesu, anamtafutie mwanaume na biashara na shughuli. Asante Yesu. Be free. Simama. Mama. Niangalie. Asante. Kuanzia leo hii sio mali yako. In Jesus name. Mwamshe. Simama. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Wanaume wapata sio mmoja. Naona kafure karefu. Unayepata unakwenda.
Ndiyo.
Lakini kuna mmoja mlipigana kelele.
Ni kweli.
Mkapigana kelele ile alikuwa anataka wewe ukapata njoo. Simama. Kijana anafanana kama huyu. Rudisha nyuma, mkanda nyuma. Mkaanza kupigana na huyu.
Ni kweli.
Eh?
Anataka eti anawavocha, anawavocha, ana mwenye nyumba, anapaka shume, ana kizee kizima hivi lilostaafu kizee kizima, alafu nalinganisha jo, nalinganisha ni nani? Umeona hapo? Wote hao ni wachumba. Ndio maana akipiga simu anasema baba ameniita, eti ndio baba huyu. Baba akipiga anasema kaka yangu ana shida na kaka. Hata vikisha haribika ndio anaanza mtume wenu yuko wapi? Nabii ndio mchungaji yuko wapi? Zile hela zao walikuwa na nabii. Walikuwa na mtume. Sasa wengine ni wasumba wanatuzu kama huyu. Unakula hela zako tena anaingia kichakani. Mnyatuzu hela zako ya kuacha. Ukila za ngwaya Kiingereza vingi anakuacha. Mkulia huyo atakuta na kisu. Mnyatuzu anazama. Mwamshe. Haya. Umesamehewa. Sawa mwanangu?
Asante.
Haya. Umeelewa? Kama acha mwanamke, njoo baba. Njoo. Hilo ndio wachana naye. Umeelewa na kwako? Kumbatia. Wewe umeshaelewa anachomaanisha naye. Hata kama mke wako bila kama kuna uwezo kumpa mimba mpaka ufunguliwe. Sawa, kumbatie. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Sasa Yesu. Ramsha. Njoo. Kumbatie mke wako. Hata kiunganisha Mungu mwanaume asi shauri yako.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Uswele.
Escape the anointing of God in this week.
Amina.
Lazima ikamatwe iletwe kwako baraka yako, nyota yako, afya yako, shughuli zako, miradi yako, mipango yako, afya yako. Pokea, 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 pokea. Anointing ya Mungu inakuletea vyote. Pokea, pokea afya, pokea mume wako, pokea mume wako, pokea shughuli zako, pokea kila kitu kwa jina la Yesu. Asante Baba.
Mungu wa ishara, Mungu wetu, tumesikia habari zako.
Kwenye giza, na mimi yawezekana nimewekwa kwenye giza, ndio maana naonekana nilivyo. Na kuomba Bwana, sikia kilio changu, ninakuita kwa jina la Bwana Yesu, unitoe kama nimekula chochote kwenye tumbo hili kimejikusanya kwenye kitovu, kwenye tumbo kubwa, kwenye ini, kwenye figo, naamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kitoa nje, na kitoa nje, na kitoa nje. Gusa tumbo, gusa tumbo, gusa tumbo, moto unakuja, moto unakuja kutoa
Chungu cha kukusanyia uchafu.
Wakati unagusa tumbo lako, ni maelekezo kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo uchafu, kansa, UTI, vidonda vya tumbo na magonjwa yote yanakwenda kutolewa nje. Tazama kwenye skrini, na wewe omba shida yako, usirudi nayo. Ni leo tunakwenda kutoka kwenye matatizo. Omba kwa imani. Tazama kwenye skrini, tazama madhabahuni.
Gusa tumbo, gusa tumbo, gusa tumbo, fuata maelekezo. Gusa tumbo lako. Mimi nakusaidia. Mkono wa mtume wa Mungu unakuja kwako. Mkono wa mtume wa Mungu unakuja kwako. Unagusa, vitu vyote vinatoka. Vitu vyote vinatoka. Uvimbe wote unapasuka. Sumu zote zinatoka. Sumu zote zinatoka. Sumu zinatoka. Omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, sumu zote zitoke nje. Ni neno lenye mamlaka kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Tazama kwenye skrini namna ambavyo nguvu zote zinatoka, magonjwa yote yanatoka. Angalia kwenye skrini yako watu wanavyoendelea kutapika, wanasafishwa kwa damu ya Yesu na kwa neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Omba kwa imani, tazama kwenye skrini, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Tumbo hilo. Tumbo hilo. Sumu zote zinatoka. Sumu zote zinatoka. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Mshangilie Bwana aliye hai. Ongeza makofi kwa Mungu. Emmanuel. Emmanuel. Naomba tukae kidogo.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo nguvu zote na magonjwa yote yanaendelea kutoka. Angalia kaka huyu anavyoendelea kutapika. Ni neno lenye mamlaka. Bado nguvu ya Mungu inaendelea kukusaidia kukusafisha. Wakati umeketi, endelea kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu. Angalia kwenye skrini. Neno la Mungu na nguvu ya Mungu inaendelea kutoa kila aina ya uchafu. Inakusafisha, inakutakasa na inakufanya kuwa huru. Utasafishwa na utabaki kama ulivyokuja. Kikubwa ni kuamini na kumtumikia Mungu katika haki na kweli. Tazama kwenye skrini yako.
Na ikujenge kwamba huyu mtu hii damu inatoka wapi? Hii damu inatoka wapi? Na inaona damu imeoza. Kwa hiyo usije madhabahuni kwa mazoea mliozoea kwenye dini. Hii damu na wewe ujioje inatoka wapi? Ni mtu wa kwanza kutoka damu nje namna hii?
Hapana.
Lakini unaona mtu anaamka tena anacheza. Tungekuwa kwenye Uganda wangesema mwekee diripu. Nakumbuka siku ya mkesha yule aliyekuwa karibu beseni. Nakumbuka na mstari mwenyewe wa mganga Dr. Nyanza alitaka akimbie. Kwa hiyo nawasihi wana wa Mungu, msije madhabahuni kwa mazoea. Na narudia, unapopokea message kama mlivyoambiwa leo, ibada ya leo, ibada ya kesho kutwa ya Ijumaa, ibada ya Jumapili, ni kila kikwazo, kila kizuizi, kila mlima, kila bahari mbele yako unaenda kubomolewa. Hebu angalia. Zoea Mungu, unajidanganya kwa sababu kwa Mungu kila siku ni mapya.
Ni mapya. Hebu angalia. Mungu aonyeshe kwamba wewe ni mpya. Ongeza nguvu Baba waone. Ongeza nguvu Mwenyezi Mungu. Waone upya wako. Angalia na Mungu. Hayo ndio Wayahudi walipoona wakasema huyu ni Mungu mpya, ni miungu migeni. Kwa sababu watu hawajui Mungu ni nini. Jina la Yesu lina nguvu gani? Wewe angalia, kama sema ongeza, Baba ongeza kidogo tena waone. Angalia. Angalia. Hivi vinatoka wapi? Ukijioje wana wa Mungu. Inatoka wapi? Hata leo tukioje. Una majibu? Muulize mwenzako una majibu? Kwa hiyo mwache wana wa Mungu kuzoea Mungu kama kwenye dini. Mungu anatupenda. Yohana 13, 15, 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yohana 15, 13. Kwa hiyo usiichukulie mazoea kama ulivyozoea. Wewe haya yote unayoshuhudia wewe yanatendeka huko. Na ndio maana usiruhusu. Kama polisi, uangalie kuongea kinachoendelea. Tunaongelea kule saa hizi. Angalia na ongezeka. Yesu, sema Yesu.
Yesu,
Ongezeka kidogo tena.
ongezeka kidogo tena.
Oh, ameshazima. Ni swala la kujielewa kwamba na wewe kikwazo chako kimeondoka, kizuizi chako kimeondoka, changamoto yako imeondoka, msukosuko wako umeondoka, kile kilichokuwa kifuani mwako kimeondoka. Narudia, usipokuwa na majibu ya kitu chochote kile, majibu yako anayo Yesu. Unapoona majibu yako yamefika mwisho, majibu anayo Yesu. Haleluya.
Amina.
Sema majibu yetu yanayo Yesu.
Majibu yetu anayo Yesu.
Majibu ya changamoto zetu anayo Yesu.
Majibu ya changamoto zetu anayo Yesu.
Yesu anayemponya huyo ndiye ananiponya mimi, ndiye ananifungua mimi, na vyote vikaondoka kwenye kifua.
Yesu anayemponya huyo anayemponya anayefungua mimi,
Yawezekana nikakunywa, nilivinywa mwenyewe
inawezekana nilinywa mwenyewe kwa mganga
kwa mganga au kwa mikataba na adhiri, lakini leo wiki ya kutoa milima, vifungo, kutenga bahari, lazima viondoke kwa jina la Yesu.
au kwa mkataba lakini leo wiki ya kutoa milima, vifungo, kutenga bahari,
Angalia, angalia, nilisema kuna mazingaombwe kila sehemu, kuna mazingaombwe kila kuna mazingaombwe, lakini kuna miujiza ya Mungu ambaye ni possible kuwa possible. Unaelewa? Tunaona bwana. Narudia, kuna mazingaombwe yapo, unaona sasa inafanya vile baba anapita baba, lakini kuna miujiza ambayo ni wewe unasema nikwambia jana usiku walisoma kilipo nisemaje? Kwamba
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongoni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo nenda endelea na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo baadaye kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.